Alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo nitakufahamisha ndugu yangu Muislam dawa ambayo itakusababisha uwe na mvuto kwenye biashara yako, dawa ambayo itakusababisha uwe na mvuto katika watu, dawa ambayo itasababisha biashara yako itoke, wateja waje wengi, na Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia biashara yako itatoka. Ikiwa unaona biashara yako haitoki, wateja hawaji, ona riski zimekuwa ngumu kwa upande wa biashara yako, basi nenda akafanye dawa hii nitakayokufahamisha. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala utafanikiwa na biashara yako itatoka. Kitu cha kwanza ambacho natakiwa ukifanya ndugu yangu Muislamu, unatakiwa upate bizari njano. Ukienda katika maduka ya kisunna au katika maduka ya mambo ya vyakula vya pilau, ukimuuliza muuza duka nataka bizari njano, atakupa bizari njano ile. Akishakupa bizari njano ile ya unga, inakuwa ile bizari njano utachota kijiko kimoja cha ile bizari njano, kisha utatia katika maji yako ya kuogea. Utakuwa unakogea maji hayo asubuhi na usiku unapotaka kulala, kila siku kwa muda wa siku 7. Kwa hiyo bizari njano utachota kijiko kimoja, kisha utachanganya katika maji yako ya kuogea, kisha maji hayo utakuwa unaogea asubuhi na usiku unapotaka kulala kwa muda wa siku 7. Wakati unaogea maji hayo, tafuta na majani ya mbaazi. Majani ya mbaazi, mbaazi upo kama hivi, nimekuja nao hapa. Majani haya ya mti wa mbaazi. Ukishapata majani haya mabichi ya mti wa mbaazi, unayapururua majani haya vizuri, kisha utayaanika juani. Ukishaanika juani majani hayo mpaka yakauke yawe makavu kwa muda siku moja au siku mbili. Yakishakuwa makavu majani hayo, utayasaga upate unga. Kwa hiyo utapata unga wa majani ya mbaazi. Ukishapata ule unga wa majani ya mbaazi, unga ule utachukua kidogo, utachanganya katika mafuta yako ya kujipaka. Iwe ni mafuta ya nazi au iwe ni mafuta mgando, iwe ni mafuta mzeituni, mafuta yako yoyote. Ule unga wa majani ya mbaazi utachanganya kidogo katika mafuta yako ya kujipaka, utachanganyia, kisha mafuta yale utakuwa unajipaka. Kwa hiyo ile dawa ya bizari njano utakuwa unaogea. Ukimaliza kuogea hii dawa ya mafuta utakuwa unajipaka baada ya kuogea. Kwa hiyo ukimaliza kuoga bizari njano, mafuta yale yaliyochanganywa na unga wa majani ya mbaazi utakuwa unajipaka kila siku unapokwenda kazini kwako au kwenye biashara yako. Ukifanya hivyo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kama ulikuwa huna mvuto wa biashara, basi wateja watakuja kwa wingi katika biashara yako, biashara yako itatoka vizuri na utaona mafanikio katika biashara yako. Haya yote yameelezwa kwenye vitabu na ulama wametueleza, na sisi tukaona tukueleze wewe ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo ukitaka biashara yako itoke, wateja waje kwa wingi, chukua bizari njano, chota kijiko kimoja, tia katika ndoo yako maji ya kuogea, kisha kuogea asubuhi na usiku kwa muda wa siku 7. Wakati unaogea maji hayo, tafuta hapo hapo majani ya mbaazi mabichi, kisha yaanike mpaka yakauke. Yakisha kauka, yasage upate unga. Ukishapata unga wake, ule unga chukua kidogo uchanganye katika mafuta yako kujipaka, kisha utakuwa unajipaka mafuta hayo. Kwa utakuwa unaogea maji yale na mafuta hayo utakuwa unajipaka katika mwili wako. Inshallah, kwa uwezo wa Allah utakuwa na mvuto mbele za watu, utakuwa na mvuto katika biashara yako, na Mwenyezi Mungu atakujalia kheri, riziki zako zitafunguka inshallah. Fanya hivyo na msaidie mwenzako dawa hii ili naye apate faida inshallah. Lakini ukihitaji kuungwa kwenye group langu la WhatsApp, nitumie SMS kwa namba za WhatsApp 0777 79 93 59, 0777 79 93 59, ili nikuunge katika grupu langu la WhatsApp uendelee kupata faida kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.